Tumezoea kuona nyota mbalimbali wa soka wakihama kutoka klabu moja kwenda nyingine kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo fedha, kusaka mataji, kushuka kiwango, sababu za kinidhamu na hata umri kusogea. Kwa vigogo wa Hispania na barani Ulaya, FC Barcelona au Blaugrana ni tofauti kidogo, kwani wao kwa miaka mingi wamekuwa na tabia ya kujirudia ya kuwaacha nyota wakubwa wanapojisikia, kitendo ambacho kimekuwa kikichukuliwa kama kuwakosea heshima. Leo nataka nikufahamishe kuhusu magwiji wa soka walioonyeshwa mlango wa kutokea dimbani Camp Nou. Luis Suarez. Hili ni tukio la hivi karibuni. Hakuna asiyetambua uwezo wa kucheka na nyavu wa raia huyo wa Uruguay. Hakuna asiyefahamu umuhimu wake ndani ya Barcelona tangu aliposajiliwa akitokea Liverpool mwaka 2014 kwa kitita cha euro milioni 82 na kuingia kwenye orodha ya wachezaji ghali zaidi duniani. Akitimiza ndoto yake ya utotoni ya kukipiga kwenye kikosi hiko cha Barca, idadi ya magoli 147 kwenye mechi 191 ikamfanya kushikilia nafasi ya tatu kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa klabu hiyo. Balaa lilianzia pale alipokuja kocha mpya Ronald Koeman, mambo yakabadilika. Mholanzi huyo alipotua tu akamwambia Suarez kuwa hayupo kwenye mipango yake, hivyo atafute pa kwenda. Ndipo El Pistolero akaamua kujiunga na Atletico Madrid, tena kwa kiasi kidogo cha pauni milioni 5 tu. Kitendo hiko hakikupokelewa vizuri na mashabiki pamoja na baadhi ya wachezaji wa Blaugrana, hususan rafiki yake kipenzi la Pulga Lionel Messi, ambaye yeye hakusita kwenda hadharani na kusema, ulistahili kuondoka jinsi ulivyostahili kama moja ya wachezaji muhimu zaidi kwenye historia ya klabu na sio kufukuzwa kama ulivyofukuzwa. Wachambuzi wa soka wanasema ni kweli kuna wakati kasi yake ilipungua na kushindwa kufunga idadi ya magoli iliyozoeleka, lakini hii ni kutokana na umri wake kusogea na kubwa zaidi ni wimbi la majeraha alilokumbana nalo. Mtihani unaomwandama Koeman ni vipi atakwenda kuziba pengo la Luis Suarez, ilhali kasi ya Messi imepungua, huku bwana mdogo Ansu Fati mzigo huu ukiwa ni mzito sana kwake. Na wakitazama upande wa pili, El Pistolero anaendelea kufanya what he does best, kufunga magoli. Luis Suarez, nakwambia kitu kimoja, jipige kifua na kusema mimi sio wa kwanza. Ni kweli Luis, wewe sio wa kwanza, acha nikukumbushe. Ronaldinho Gaucho alipokelewa na zaidi ya mashabiki 30,000 uwanjani Camp Nou siku aliyotambulishwa. Mechi yake ya kwanza akaanza kwa kufunga bonge moja ya goli dhidi ya Valencia. Alifanikiwa kutoa kila aina ya taji akiwa na Barcelona na kuuvuta ulimwengu wa soka miguuni mwake. Kila mtu alimpenda Dinho, hata wapinzani wao wakubwa Real Madrid ndani ya ngome yao Santiago Bernabeu waliwahi kumpigia makofi baada ya kupigwa show show na fundi huyo wa kabumbu. Mara pap Pep Guardiola akashikilia usukani kwenye kiti cha ukocha na kumwambia, na kushukuru kwa kila kitu Gaucho, beba kile kilicho chako na usepe. Ni nini kilitokea? Guardiola wakati anatua Barca alitaka kuanza utawala mpya chini ya sheria mpya na staili yake ya uchezaji, take the ball, pass the ball. Bila shaka ilikuwa ni kisingizio tu kuwa hataki anao wanao, ila sababu kubwa alikuwa akiamini wachezaji muhimu wakati ule, Ronaldinho, Samuel Eto'o na Deco walikuwa wakaidi na hawakuwa mfano wa kuigwa kwa nyota chipukizi wa kikosi hiko, akiwepo Lionel Messi. Ndipo Dinho akaelekea AC Milan, Eto'o Fils akatua Inter Milan, huku Deco de Souza akikimbilia Chelsea. Pengine Ronaldinho ndiye aliyowaponza wenzake ambao baada ya Barca waliendelea kukiwasha, ila yeye ilikuwa ni party after party, mzee wa kujirusha ambaye siku zote alipendelea nyumba yake iwe karibu na uwanjani baada ya shughuli zake za usiku kucha, isiwe tabu kufunga safari ya kuelekea uwanjani, yaani mtelezo tu, ganda la ndizi. Bahati nzuri kwa Pep Guardiola aliifanya FC Barcelona kuwa tishio, sio Hispania pekee bali ulimwenguni kote. Unazikumbuka zile Messi, Iniesta, Xavi, back to Messi, Messi with the ball, Messi!
To Messi! That could be the goal! That could be the title clinching goal! And guess who gets it? Lionel Messi!
Vitor Borba Ferreira maarufu kama Rivaldo. Huyu mwamba alikuwa ni mwanamazingaumbwe wa Kibrazil uwanjani, lakini cha ajabu alishindwa kuiva kabisa kwenye chungu kimoja na kocha wa Barcelona wa wakati huo Louis van Gaal. Rivaldo anasema LVG alikuwa ananichukia, hakunitaka kabisa niendelee kuwepo Barcelona.
Kuna wakati alikuwa ananipanga kama namba 10 na kunipa maelekezo ya kucheza kushoto ili nimdhibiti beki namba 2 wa mpinzani. Nia yake ilikuwa ni kutaka nifeli. Mimi nilikuwa nataka kucheza katikati ya uwanja. Licha ya mara kadhaa kumshawishi kocha huyo ili amrudishe kwenye nafasi yake, ilishindikana. Mwishowe mwaka 2002 Van Gaal akamlazimisha Rivaldo kuondoka. Mwamba huyo aliyetumbukiza nyavuni magoli 86 kwenye mechi 157 anasema ilifika wakati alikuwa tayari kwa lolote, hata kujiunga na mahasimu Real, akisubiri tu simu yake iite ili akubali dili. Ni hivi majuzi Rivaldo alinukuliwa akisema, simpendi na nina uhakika hata yeye hanipendi. Diego Armando Maradona. Wacha nikurudishe mwaka 1982 pale FC Barcelona walipofanikiwa kuinasa saini ya The Golden Boy wakati huo. Maradona akiwa kijana mdogo alikuwa mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Dunia nzima ilizisikia habari zake, lakini zikitokea Argentina alipokuwa na kikosi cha watoto wa nyumbani Boca Juniors. Na sasa alikuwa akisubiriwa kufanya makubwa kwenye ngazi bora ya vilabu. Hakuwaangusha, alikiwasha kwelikweli. Haya anayoyafanya Messi kwa sasa, El Diego alikuwa akifanya wakati huo mpaka aliposumbuliwa na ugonjwa wa ini uliomweka nje ya uwanja kwa miezi mitatu. Baada ya kurejea uwanjani, akaumizwa vibaya na kuvunjika kifundo cha mguu wake wa kushoto kwenye mechi dhidi ya Athletic Club Bilbao. Wakati akiuguza jeraha kama kawaida yake, aliandaa tafrija kila siku ili kujipooza akiwa nyumbani kwake, wakati ambao hapakuwa na uangalizi wowote kutoka kwa waajiri wake kwenda kwa mchezaji wao nyota na muhimu. Maradona anakiri kwa kusema, nilijaribu dawa za kulevya aina ya cocaine nikiwa Barcelona. Ni kosa kubwa kuliko yote kwenye maisha yangu. Baada ya kurejea dimbani, akafanikiwa kuisaidia timu yake kutoa kombe la mfalme, na kisha rais wa Barca wa wakati huo Josep Luis Nunez akamuuza haraka kuelekea Napoli ya Italia baada ya misimu miwili tu. Ronaldo the OG. Barcelona wamekuwa na Johan Cruyff, Maradona, Messi, Ronaldinho, halafu kuna Ronaldo de Lima. Mwenyewe anasema wakati kukiwa na mpango wa kuongeza mkataba mwishoni mwa msimu, mimi nikaenda Brazil kwa ajili ya mapumziko. Siku 5 baadaye wakanipigia simu kuwa haitawezekana. Hayakuwa maamuzi yangu binafsi, nilitaka kubaki Barcelona. Sikuamua kuondoka, wangenithamini kama walivyopaswa kunithamini, ningeendelea kubaki. Kwa rekodi ya kufunga magoli 34 kwenye mechi 37, ilikuwa ni jambo la kushangaza sana Ronaldo kuachwa na Barcelona baada ya msimu mmoja tu mwaka 1996-97. Kwenye hizi kesi 5 tofauti kuna jambo moja linafanana. Nyota wote hawa wanatoka Amerika Kusini. Swali la kujiuliza ni je, FC Barcelona ina matatizo na wachezaji wanaotoka eneo hilo, au ni wachezaji wenyewe ndio wenye matatizo, au pengine Blaugrana sio timu ya kuzungushana wanapotaka kuachana na mchezaji? All in all, kwa klabu kubwa kama Barcelona wana sababu zao za msingi mpaka kufikia maamuzi mazito kwa mustakabali wa taasisi yao, na sisi tuna mambo mengi ya kujifunza kwenye visa hivi. Jina langu ni Ahmed Abdallah, mwandishi na msimulizi wa makala hii. Nifuate kupitia ukurasa wangu wa Instagram @AhmedAbdallah05. Producer ni Nascoba_beats. Expose.